يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. الله سبحانه وتعالى hajazungumza katika madhambi makubwa kwa hasira kama alivyoizungumzia dhambi ya riba. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, na muache kilichobakia katika riba ikiwa nyinyi ni waumini wa kikweli kweli. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtafanya hivyo, fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, basi mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ibadallah, leo watu walalamika ugumu wa maisha, tabu watu wanaoipata katika ulimwengu mzima kwa ajili ya riziki zimekuwa na dhiki. Miongoni mwa sababu zinazoleta tabu katika ulimwengu ni kwa sababu biashara za riba zimenoga katika masoko. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza vita kwa wale ambao hawatawacha miamala ya riba, fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Na ni nani anayeweza vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia madhara ya riba hapa ulimwenguni, qala jalla wa ala: yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala huiondoa baraka katika mali ambayo imechumwa ndani yake kuna riba, na Allah subhanahu wa ta'ala hubariki sadaqa. Yoyote anayekula riba, yoyote anayeamiliana na miamala ya riba, wallahi hawezi kuishi katika maisha ya dunia kwa raha. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala huiondoa baraka katika mali ambayo ni ya riba, na hili jambo utaliona kwa kila mwenye kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake humuondolea hata ile mali aliyokuwa nayo, waliyadhu billah. Na kesho akhira, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Watakapofufuliwa watu siku ya kiyama, almurabi, yule anayekula riba, Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua kama yule aliyezogwa na shetani, ni kama mtu aliye na mas, kama mlevi anavyotembea siku ya kiyama. Na hii ni jazaa kwa sababu ya kuparamia dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wenye kuifanya, waliyadhu billah.